Amebarikiwa na Yesu. Anatenda mema hata kama mume wake amemkosea. Wanawake wengi akifanyiwa vizuri na mume wake, siku hiyo ndio atapika, atapika na kasamaki, ataweka na kanazi, ataweka na kachumbari, ataweka na kakebichi pembeni, ataweka na tumaharage na tunjegere na kaubwabwa kanazi, kwa kuwa ametendewa mema. Hata kesho kwa bahati mbaya mwanamume akajikwaa akakosea, akirudi meza nyeupe haina kitu, na kama kimeandaliwa anajua yeye namna alivyokiandaa. Hata anapokula anakula sasa, Mungu nisaidie, maana sio chakula, ni kaza roho. Anakula kwa sababu njaa inauma, mpaka unajiuliza, hivi huyu mwanamke ndiye yule aliyeandaa jana au ni mwingine? Tenda mema hata kama umetendewa vibaya, alafu mbingu zitakulipa. Haleluya.
Amina.
Tabia ya mwanamke aliye bora ni kutenda mema hata kama mume wake amemtendea vibaya. Sikilizani niwaambie, unaweza ukatendewa vibaya. Kuna watu wananiangalia hapa kwa huruma, wanasema wewe Mama Jennifer Mwasiposi, wewe yule wanaume hao hawajui hao. Nawaambia hivi, tenda mema, usilipe mabaya. Hata kama ameleta kidumu, ana kimada, wewe mtendee mema, mwachie mzigo wake. Haleluya. Usishindane naye, utaumia. Sasa kama amepata kimada, amekosea, amekula kwa Mwanaidi, asamani kama kuna Mwanaidi hapo, amekula kwa mama ndizi. Sasa wewe rafiki yangu, ukiacha kupika vizuri kwa sababu amehamia kwa mama ndizi, kwa hiyo kesho akikuta yale mamchemsho ndo atakaa hapo nyumbani, ndio anaenda tena, alafu anaenda tena, alafu anaenda tena, alafu anarudi usiku. Alafu anaporudi unasema sasa wewe baba Mabiringani, naona ndio umeamua kunidharau kabisa hapa nyumbani, umeamua kunidharau, umenidharau. Hela ya mboga huachi, watoto mimi mwenyewe, alafu unarudi usiku. Mimi naona uende huko kulikotoka, uende huko kulikotoka. Unamrudisha nyumbani ama unampeleka zaidi? Unampeleka zaidi. Mtendee mema. Akirudi akigonga, fungua mlango, mwambie baba fulani, pole, nadhani leo kazi zilikuzidi mpaka saa 6 hii mume wangu. Unajua mwenzako nilikuwa sijalala, nimekosa amani, nikasema mume wangu sijui amepatwa na nini. Nashukuru kwa sababu umerudi, karibu uoge, unajua karibu upate maji.
Amina.
Pole mume wangu, pole sana, watoto wameshalala, tumekusubiri sana baba, lakini wamelala, naamini ni bahati mbaya. Karibu chakula. Usiseme umekula huko huko chakula, uliacha hela ya mboga hapa. Sasa kama wewe unayo si upike. Mtendee mema. Kesho akichelewa tena hivyo hivyo. Kama unaona kifua hakiwezi kuvumilia, nyamaza, usiseme lolote, maana maneno utakayosema huwezi kuyabadilisha. Nyamaza. Hivyo unafikiri kesho tena akirudi unamwambia pole baba fulani, leo kazi zimekuzidi mpaka saa 4 hii, lakini karibu mume wangu, nimefurahi kukuona, nilikuwa nakusubiri, chakula kiko hapa. Hivyo unafikiri kesho atarudia tena? Hawezi. Eti wanaume unaweza ukarudia tena?
Hapana.
Hapana. Nafikiri hapa ngoja tu nirudi nyumbani. Hata akikaa kwa yule mama ndizi hawezi kula akashiba kabisa, maana atakuta chakula nyumbani, atakuta maji ya kuoga, atakuta mume mke anamsubiri. Atasema sasa ili asije akanigundua, nakula kidogo, ngoja niende. Akifika kwako anakuta umekangiza kuliko mama ndizi. Halafu umeoga mwanamke, umependeza, kana kwamba ulikuwa unataka kutoka kamtoko fulani hivi. Ngoja niombe utasikia, ulikuwa umeenda wapi usiku?